Swahili Melon, The Adventures of Thairu and Wanjiru.
Matao ya Simba.
Vitendo vya Thairu na Wanjiru. Chini ya mbingu ya Kiambu iliyopakwa rangi nyekundu ya wanchweo, alimtazama dada yake akicheka, miguu yake midogo ikitengeneza mawimbi ya furaha kwenye dimbwi la udongo mwekundu. Lakini mwanga uliokuwa ukififia ulimvuta kuelekea kwenye msitu uliokuwa ukinong'ona, mahali pa hadithi za kale na vivuli vizito. Hapo akining'inia kwenye mti mkubwa wa mugumo, alipata mkufu unaong'aa wa moyo wa simba. Thairu aliutazama ule mkufu unaong'aa, kisha akamtazama dada yake mdogo. Njia ya ndama ilikuwa wazi, utoto wake wa kucheza kwenye madimbu ulikuwa umeisha. Thairu alichukua ule mkufu, alihisi joto kama jiwe lililo kanzu yake na kumbeba Nyokabi begani mwake. Kwenye kilele cha milima ya Kiambu alimbeba dada yake mdefu. Mkufu wa moyo wa simba unadunda kwa mdundo wa mbinguni, huku kiongozi mdogo wa fedha akiwaangazia njia kuelekea kwenye taa zilizolala za nyumbani kwao.
Swahili Melon, The Adventures of Thairu and Wanjiru.